Yes, ya bwana, mambo vipi? Kujisikia nipo juu mistaki zodil, spendi makuu hivyo nitabaki kuwa real. Wapo ni moja kati ya mstari unaopata katika ngoma Mafanikio ambayo ameimba Fid Q, amempa shavu mdogo wake Baraka Da Prince. Sasa hii hapa ni NiaMedia, tunakusogezea habari zote zinazokiki na zinazotrend hapa mjini, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa leo kikubwa tumekuja moja kwa moja mpaka kipande cha Kigamboni ambapo kunako beach inayofahamika kwa jina la South Beach ambapo lilitokea tukio juzi la kijana alizama, alikuja na wenzake kufanya mazoezi ya mpira wa miguu, baadaye wakazama. Wenzake walikuwa wanazama, yeye akatumia nafasi yake ya kujua kuogelea kwenda kuwaokoa, lakini tulimpenda, lakini Mungu akampenda zaidi. Kijana yule aliweza kuzama, walizama wawili. Sasa nimekuja leo hapa Kigamboni, sehemu alipozamia. Kama unavyoona ufuko wa bahari ni hii bahari ambayo amezamia. Sasa nimekuja kupiga story ama kuchukua maoni kadhaa ya watu waliokuwepo katika siku ya tukio ambapo kijana Omar alizama. Sasa nitapiga story mbili tatu na mabaharia ambao walikuwepo na walisaidia tukio la uokozi wa kijana yule ambapo alipatikana eneo lile pale kama unavyoona. Eneo yale kule ndo alipatikana kijana Omar alipookolewa akiwa amezamia eneo la upande wa kulia na akionekana upande wa kushoto. Njoo tupige story kidogo na usikilize maoni ya wadau ambao walikuwepo siku ya tukio ambapo kijana Omar mwenye umri wa miaka 17 ambapo ni mwanafunzi wa sekondari alizama. Njoo tupige nao story zenu ujue mambo mengi. Yes, bana, kama nilivyokuambia leo nitakupiga story na mabaharia wawili watatu ambao walikuwepo siku ya tukio ambapo kijana Omar aliweza kuzama katika ufukwe huu wa bahari inayofahamika kama beach ya South Beach. Bwana mzee, heshima yako.
Nzuri, salama kabisa.
Upo salama kabisa? Wewe ni mmoja kati ya watu mliokuwepo siku ya tukio ambapo kuna kijana walizama, vijana walizama ambapo walikuwa wanafanya mazoezi na wenzao.
Kweli nilikuwepo, ilikuwepo siku ya Jumamosi.
Ndio.
Tukio lile walivyokuja kukoga walikuta maji yametoka. Sasa baada ya kukuta maji kutoka, wale ikabidi katika sehemu maarufu sana linaitwa Gandaeka. Sasa maji yakitoka kuna kuwepo na urefu kidogo, alafu ile sehemu ina mashimo. Sasa yale mashimo hayaonekani, yanakuwepo maji yametulia hivi. Sasa mtu akikoga anaona kama ni maji madogo, kumbe akikoga kuna mashimo. Kwa maana hiyo mtu asiyojua kuogelea akitumbukiza nani mguu amekwenda moja kwa moja chini, anazama.
Amezama.
Na hapo hapo mnaweza mkapoteza maisha hata watu watano sita kwa mara moja ukifanya masihara.
Ndio.
Mimi ninavyoona kwa ushauri wangu, upo wakati sasa wa kulitizamia yale maeneo, ikiwezekana kwa upande wa uongozi serikali waweke hata alama zinazoonesha eneo hili kwa kukoga kwa usalama, maji yakitoka kuna hasari ya mashimo. Kwa maana hiyo mtu muwe tahadhari sana, mtu asiyojua kuogelea. Na vile vile kuna sehemu zinazokwenda zile za fungu kule, kwa usalama zaidi watu wafahamishwe, waambiwe mnavyokwenda huko maji yapatia kujaa, yanaanza kutangulia pembeni huko kujaa. Wewe ukija tu kule kabla ya kufika pale unaona maji yako mengi na ufuko unaona uko hapa. Ukisema ujitose unaweza ukapoteza maisha kama hujui kuogelea. Kwa maana hiyo, la msingi kabisa, kama ni serikali humu pembeni pembeni mwa ufuko wa bahari watoe, waweke hata mabango waseme mtu asiyojua kuogelea asichezee maji, na mtu asiyojua kuogelea ni hatari kwa tatizo kutumia mapila.
Kwa taarifa zaidi, wale vijana walivyokuja, walikuja mida ya saa ngapi na walikuwa kama wangapi?
Wale walivyokuja majira ya mapema, lakini nilikuwepo, hatukuwajua sisi kama wako kiasi gani, lakini majira alokuja kidogo ya asubuhi ya mapema mapema kidogo.
Ndio. Taarifa inasemekana kwamba kijana walikuwa wamekuja kufanya mazoezi na wenzake. Baada ya kufanya mazoezi wakaingia kwenye bahari yenyewe kuogelea. Sasa wenzake wakapata kama mushkere, kijana akataka kuwasaidia kuwaokoa, bahati mbaya akazama yeye. Sasa tunataka kufahamu na kujua waliozama walikuwa ni wangapi? Walikuwa ni kijana Omar na mwenzake pekee au walizama wenyewe na walipatikana baada ya siku ngapi kabla ya tukio kutokea? Yaani walizama lini wakaja kupatikana baada ya siku ngapi?
Walizama siku ya Jumamosi na mmoja amepatikana siku ile ile.
Huyu mwingine amepatikana baada ya Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Jumatatu ile ndivyo alivyopatikana siku ya Jumatatu. Amezama pale mitaa hiyo ya Gandaika tunaokuambia, amekuja kuokotwa Mnalani, kisiwa cha Mnalani kule ndipo amepatikana.
Ndio. Sasa kwa nyinyi hapo ambao ni wazoefu wa bahari, wenyewe wanasema mabaharia, ambao mna kila siku mnashinda kwenye bahari na mnajua bahari ipoje, mnawashauri nini wazazi pamoja na serikali kuhusiana na vijana wao wanavyokuja bichi katika fukwe hizi, nikimaanisha kuja kufanya mazoezi na kufanya starehe kama kuogelea?
Sisi ushauri wetu wa kwanza kabisa ni wanavyokuja huku bichi na kikosi chao na viongozi, wangekuwa wanafika kwa mabaharia au kwa sisi wafanyabiashara wa bichi waeleze, jamani, sasa hivi tumekuja bichi tunataka tuogelee, tumekuta maji yanatoka, sehemu gani iliyokuwa salama na sehemu gani sio salama, ili tupate kuwafahamisha, kuelekeza nyinyi mnakwenda ubazi gani. Kama mnakwenda ubazi ule kule iliyotokea tukio, kule maji haya mnaona yanayotoka kule ni hatari zaidi kuliko hapa. Wakifanya hivyo kidogo tutapunguza vifo kama hivi. Lakini wao wakija wanakuja tu. Na kazi wengine sisi tunawaita, jamani, kiongozi wenu nani? Wengine wanapuuza tu wanaondoka. Lakini mara nyingi sana wanaotusikiliza wale watu wanaokuja na wanafunzi wa shule, wanaokuja na mabasi yao na mafunzi, tunawaita viongozi, wanakuja kweli, tunakaa nao na tunawafahamisha, jamani, mmeona sasa hivi maji haya yanajaa, maji haya kwa watoto sio salama. Wengine wanatukubali, lakini walokuwepo wengi kabisa wanatupuuza mpaka tukio linakuja kutokea. Hii ndiyo changamoto tunaipata. Sasa sisi changamoto zote hizo tuliomba serikali itie mkono wake kidogo kuwekea mabango. Na tukio jingine linalofuata, kama hapa iliwahi mtoto mmoja wa kike aliponia chupu chupu kufa, kumbe yule mtoto ana ugonjwa wa kuanguka, lakini sisi hatujui. Ye kaingia kwenye maji kakoga, bahati nzuri au mbaya ule ugonjwa ukampatia kule kule, ukamuona tu anadidimia huko anatoa povu. Bahati nzuri watu wakaenda kule wakamuinua, wakamleta, wakamsogeza mwisho hapa katika ile alovokaa. Kukaa kidogo zikamjia fahamu. Tukamuuliza yule mwenzake, huyu vipi? Alikuwa anasema ana tatizo la ugonjwa wa kudondoka. Sasa changamoto kama hizi zinafaa kabisa, wakati umefika sasa sehemu za bichi serikali iweke mabango, mtu mwenye ugonjwa wa kuanguka marufuku kukoga, mtu asiyojua kuogelea mapira kwake ni adui mkubwa, manake akichukua pira linaweza likatoka upepo akafariki. Hizi ndo changamoto za sasa hivi, na watu wanazama kwa muda kwa muda. Hivyo imetokea bahati tu ndio maiti hawa waliozama kutoa habari kama hivi, kuja waandishi wa habari kuja kujua na kuja kufahamu. Lakini wengine wanakuwa hamna waandishi wa habari wanaokuja namna hii, yanaishi huko watu wanakuja kuchukua maiti zao wanaondoka. Lakini kusema kweli inapotea nguvu kazi ya taifa. Na watoto mara nyingi sana waliopoteza maisha ni watoto ambao kuanzia miaka 16, 15, wengine miaka 9, wengine inakwenda mpaka miaka 18. Hawa ndio wengi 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 wengi. Kama kuna miezi kama iliyopita ile ya nyuma tulipoteza pale mwanafunzi anasomea udaktari Mwembe Mdogo, na hivyo hivyo alikuja kuogelea lakini akazama akapoteza maisha. Kwa maana hiyo nguvu kazi inayopotea ni ile nguvu kazi inayotegemewa. Hagalabu sana inatokea, inaweza ikapita miaka miwili au mitatu akapoteza mtu jitu mkubwa kuliko hizi dogodogo hizi nguvu kazi inayotakiwa kwa mara kwa mara tunapoteza watu. Kwa maana hiyo kwa wakati sasa serikali wa kusimamia swala hili, kuamrisha kabisa kutengeneza mabango kuwafahamisha watu bahari iko vipi, maji yakitoka iko vipi, maji yakijaa. Kuna kipindi tunachokita sasa hivi cha kuanzia mwezi wa 10, mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 12 kinachokuja hicho. Hicho pia kinapoteza watu sana, kinaitwa kipindi cha kaskazi. Sisi watu wa pwani huku ndo tunajua upepo wa kaskazi. Kuna kuwa na wimbi moja kubwa sana, wimbi ambayo halifai kumuingiza mtoto kukoga wala mtoto mkubwa. Kwa maana hiyo kipindi hicho unapoteza watu, lakini watu tunakuja tunawaambia hii bahari sio ya kukoga, lakini watu hawasikii, hawasikii watu. Sasa kama itakuwepo serikali itaamrisha namna vile kujua kipindi hicho kweli bahari sio mwango na kukoga, Tutapunguza ni nguvu kazi ya taifa.
Jamani, kama mlivyosikia, huyu hapo ni moja kati ya mdau ametoa ushauri na mambo mengi. Waswahili wanasema mtu atakunyima chakula lakini hakunyimi maneno. Kama mlivyosikia, mnashauriwa vijana wadogo na wazazi pia, mnavyokuja baharini muwe mnaangalia au mnaomba ushauri kwa wale wazoefu wa bahari ili muendelee na shughuli zenu nyingine. Mimi naitwa George Mirambo na hii hapa ni NiaMedia. Endelea kubaki hapa hapa tuweze kukuhabarisha mambo mengi na mazuri zaidi. Mwenyekiti, heshima yako.
Asante, nakushukuru bwana. Mimi naitwa Sylvester Roche, mwenyekiti wa mtaa wa Maweni, kata ya Mji Mwema, tarafa ya Kigamboni, wilaya ya Kigamboni. Ilikuwa siku ya Ijumaa mosi tarehe 6 minamo kama muda kama saa 3 asubuhi nilipata taarifa kwamba vijana wetu wamezama baharini, vijana watano, na bahati nzuri vijana watatu wakawa wameokolewa, vijana wawili wakawa wamefariki. Kati ya hao Godfrey Andrew Mwikasu alifariki na Awadhi Matondo walifariki. Tulifanikiwa kumpata. Nipende kuwashukuru watu wa Kipepeo walinipa boti, tukamtafuta. Baada ya mita 5 tukawa tumempata Godfrey Andrew Mwikasu, akawa amepatikana, tukamchukua tukamkimbiza Kigamboni hospitali, lakini akawa amefariki. Awadhi hakupatikanika siku ile, siku ya Jumamosi. Amekuja kupatikana siku ya Jumanne saa 7 mchana. Alikuwa amepotelea kituo cha Sinda na tukampata hatimaye, naye tukaenda tukamzika maeneo ya kwa Mrariji. Kwa hiyo tukawa tumewazika vijana wetu wote wawili, walikuwa watano, watatu wakawa wameokolewa na wanaendelea vizuri.
Ndio. Sasa kijana Awadhi inasadikika ni mwanafunzi na mwenye umri wa miaka 17. So kijana Awadhi alikuwa anasoma katika shule gani?
Kwa taarifa ambazo nilipata alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha pili, lakini sikuweza kuuliza ni shule gani alikuwa anasoma.
Ndio.
Kwa hiyo lakini kijana ana umri miaka 14 na Godi na miaka 17 Awadhi, alafu Godfrey na miaka 14. Tumemzika leo makaburi ya Kisota Salanga, Mji Mwema,
Na Godfrey ambaye ni mwenzake walikuwa naye Kigamboni hapo South Beach walipokuwa wakiogelea na wakifanya mazoezi, yeye mwenzake Godfrey alizikwa siku moja na mwenzie ama walizikwa siku tofauti tofauti?
South Beach. Walizikwa tofauti kwa sababu aliyekuwa amepatikana siku ya kwanza, siku ya Jumamosi, alikuwa ni Godfrey Andrew Mwikasu. Yeye tulimpata baada ya masaa mawili, tulimpata pale South Beach.
Ndio.
Kwa hiyo akabidi aende mochwari Kigamboni kwa sababu babake alikuwa yuko Singapore. Tukawa tunamsubiri babake, amefika jana usiku na leo tukamzika Kisota. Awadhi hakupatikana siku ile aliyokuwa amezama Jumamosi, amekuja kupatikana siku ya Jumanne, lakini naye tukamzika katika makaburi ya kwa Mrariji Kigamboni.
Wewe kama mwenyekiti wa mtaa wa Maweni unawashauri nini ambao wazazi wana vijana wadogo pia wakubwa wanaokwenda baharini kwa lengo la kufanya mazoezi na kuenjoy? Una neno moja gani au una mashauri gani kwao?
Niwaombe tu sana wazazi, kwa hali tuliyofikia, bahari inakuwa ina vipindi inakuwa inachafuka. Wakati fulani bahari inakuwa iko salama na vipindi fulani bahari inakuwa imechafuka. Wananchi wafuatilie namna gani wa kuona vipindi ambavyo ni vibaya, wasiruhusu watoto kuingia baharini.
Bwana huyo alikuwa ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa katika mtaa wa Maweni, kata ya Mji Mwema, tarafa ya Kigamboni.
Kata ya Mji Mwema, tarafa ya Kigamboni, wilaya ya Kigamboni.
Ndio. Sasa tumeongea naye mawili matatu, tumeweza kufahamu historia kidogo ya kijana Awadhi na mwenzake Godfrey waliopata ajali ya majini siku ya Jumaa ngapi?
Jumamosi tarehe 6.
Siku ya Jumamosi tarehe 6. Endelea kuwa nasi NiaMedia, tuendelee kukuhabarisha habari mbalimbali na tofauti tofauti zinazotujia. Yes, Waswahili wanasema aliyeko juu mngoje chini. Sasa mimi leo sijamngoja chini, aliyopo juu nimemfuata moja kwa moja kitaa cha Kigamboni Maweni, ambapo kulikuwa kuna tukio lililotokea siku ya Jumamosi, ambapo kuna vijana wawili walizama baharini baada ya kutoka kwenye mazoezi na kuendelea kwenda kuogelea katika fukwe ya bahari ya South Beach. Sasa katika jitihada zetu tulipiga story na tulipata maoni mengi kwa mabaharia, na mwishowe tukapata story na taarifa kwa mwenyekiti wa mtaa wa Maweni ambapo ndipo anakaa kijana Awadhi ambayo ndio wa mwisho kupatikana, tofauti na kijana mwenzake wa kwanza aliyezama na kupatikana siku ile ile waliozama. Hii hapa ni NiaMedia, endelea kubaki nasi, utapata story mbalimbali pamoja na habari zinazokujia au zinazotokea katika nchi ya Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Mimi naitwa George Mirambo, bye.